Kwa sababu Mungu ametuleta duniani akiwa na kusudi, kuna siku ambayo atatuuliza, atataka kujua kusudi lake lile tulilitumikia kwa kiwango gani. Kwa tunapozungumza habari ya hukumu ya Mungu ni sawa na kusema kwamba God will request return on investment. God will request us to give an account of how did we do what he told us to do. Sasa hukumu ya Mungu itakuwa imegawanyika sehemu mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa iko mauti ya mwilini na mauti ya rohoni, hukumu ya Mungu nayo imegawanyika katika mafungu mawili. Hukumu ya kwanza tunaiona katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Mtu mmoja soma Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 19.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha ahukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Amen. Najua utakuwa umesoma kutoka tafsiri tuliyoizoea Standard Union Version. Nataka nikusomee andiko hilo hilo kutoka katika tafsiri rahisi kuelewa. Inaitwa tafsiri rahisi kuelewa, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Biblia katika Yohana sura ya 3:16 inasema hivi: kweli hivi ndivyo Mungu alivyouonyesha upendo wake mkuu kwa ulimwengu, akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asiharibiwe na mauti, bali aupate uzima wa milele. Hapo hapo kwanza, hii Biblia inasema kila anayemwamini asiharibiwe na mauti, au kwa lugha nyingine asife kile kifo, ile mauti ya pili, asitengwe na Mungu milele. Kwa sababu tumeona mauti ya pili ni ile ambao watu ambao hawakumwamini Yesu watatengwa na Mungu, watakaa mbali na Mungu. Wengine wanasema wataenda jehanamu, wengine wataenda motoni, lakini Kiswahili na tafsiri sahihi tunatakiwa tujue watatengwa na Mungu milele, watakuwa mahali ambapo Mungu hayupo. Mungu atakuwa huku, wao watakuwa kwingine. Kule watakakokuwa, kama kutakuwa na moto, watakuwa na chomwa au nini, hiyo tutakuja kujifunza siku nyingine. Lakini hapa nachotaka kuzungumza ni kwamba kutakuwa na pande mbili, kutakuwa na upande wa watu wako upande wa Mungu na wale ambao wako upande usio wa Mungu. Sasa maandiko yanasema Mungu alionyesha upendo akamtoa mwanaye Yesu ili kila mtu amwaminie asiharibiwe na mauti. Tafsiri hii niliyoisoma, asiharibiwe na mauti bali aupate uzima wa milele.
Milele.
Jina la Bwana libarikiwe. Na siku ile nilizungumza nikasema, mara nyingi tumefundishwa katika ibada za kawaida, watu wanadhani kwamba huu uzima wa milele ambao neno linasema hapa tutakuja kuupata baadaye. Hilo neno ulilolisoma, tafsiri ya neno ulilolisoma, anasema ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa lugha nyingine ni kwamba ukimwamini Yesu unapata uzima wa milele, sio aje awe na uzima, kwa sababu tunadhani kwamba huo uzima wa milele tutakuja kuupata huko baadaye. Hapana, uzima wa milele unaupata sasa. Kila amwaminie asipotee awe na uzima. Maanake ukimwamini Yesu ndani yako una uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Una uzima wa milele maanake ni nini? Maanake ndani yako umebeba kuto kuharibika, ndani yako umebeba kuto kufa. Haleluya! Na hiyo ndo kiburi cha Wakristo kiko hapo, watu wanaomwamini Yesu. Kama wanaomwamini Yesu wanaweza katembea na kifua mbele, wanajidai ni kwa sababu ndani yao wana uzima, ndani yao wamebeba kuto kuharibika. Ukimwamini Yesu unapata uzima wa milele, na that is an instant. Uzima wa milele hatutaupata baadaye, maana kuna watu wako bize wanasubiri kwenda mbinguni kupata uzima wa milele, wako bize Wanasubiri labda Yesu arudi ndo wapate uzima wa milele. Hawaoni kama uzima wa milele wanao sasa hivi. Lakini Biblia inasema kila amwaminie asipatwe na mauti, bali awe na uzima. Sio aje awe, awe na uzima. Manake sasa hivi ukimwamini unakuwa na uzima. Mstari wa 17 anaendelea mbele, anasema na Mungu alimtuma mwanawe kuuokoa ulimwengu. Hakumtuma kuja kuuhukumu na kuuweka hatiani, bali kuuokoa kwa njia ya mwanawe. Mstari wa 18 anasema hivi, wote wanaomwamini mwana wa Mungu hawahukumiwi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lugha nyingine ni kwamba hukumu hiyo tunayoizungumza ya Mungu ni sasa. Kuna kitu fulani ambacho tumefundishana ambapo watu wanadhani hukumu itakuwa baadaye. Baadaye kitakachotokea itakuwa ni uthibitisho wa ile hukumu. Lakini hapa neno linasema wote wanaomwamini mwana wa Mungu hawahukumiwi. Leo, today, they are not condemned. Jina la Bwana libarikiwe. Hawahukumiwi hatia yoyote, lakini wale wasiomwamini wamekwisha kuhukumiwa tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Wale wasiomwamini Yesu wanatembea na hukumu. Maana yake kwa nini wanatembea na hukumu? Hawana uzima wa milele ndani yao. Wanaomwamini Yesu wanao uzima wa milele ndani yao. Sasa kama unatembea hauna uzima, maana yake ikitokea ukagongwa na gari ukafa, hukumu yako ndio imeisha, kwa sababu hutakaa upate huo uzima, utaupataje? Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya mwisho haitakuwa siku ya kupata uzima, itakuwa siku ya kuthibitisha kile ulichokufa nacho. Kama ulikufa na Kristo, maana yake ulikufa ukiwa na uzima wa milele ndani yako. Kwa hiyo siku ya mwisho itakapokuja, Mungu atakachofanya anagonga muhuri tu. Huyu alikuwa na uzima, huyu ana uzima, ana uzima, unaingia kwenye raha, unakaa na Mungu milele. Wale ambao walikufa wakiwa hawana uzima wa milele ndani yao, wao watatengwa na Mungu milele kwa sababu hawana uzima. Maana yake mauti, ile kusema kwamba kutengwa na Mungu milele ni mauti ya pili. Mauti ni fungu lao. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapa neno linasema wasiomwamini Kristo wamekwisha kuhukumiwa. Maana yake they are condemned today. They don't have that eternal life in them. If they don't have eternal life in them, they have got what? Mauti ndo iko ndani yao. Kwa hiyo wanatembea wakiwa wamekufa kwa maana ya kile kifo cha kutengana na Mungu milele. Ukiwatazama mwili bado ni mzima, wanatembea, wanaonekana wana furaha, hivyo hivyo hivyo, lakini tokea la kutokea kama ile tarehe 29 mwezi wa 10, purukushani za hapa na pale, wafe, maana yake ndio nitolee. Hiyo maana yake ni nini? Huo ni wito kwa kila mtu aliyeko duniani kumwamini Yesu sasa hivi, kwa sababu unaweza ukasema utamwamini kesho kutwa, utamwamini mtondogoo, utamwamini kumwamini Yesu ni kukubali kwamba Yesu alikuja duniani akafa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi, na kwamba only kifo chake na damu yake ndio inaweza ikatuokoa. Ukiamini hivyo kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hapo unakuwa umeokoka, au kwa lugha nyingine, hapo unapata uzima wa milele. Na anaendelea mstari wa 19. Kwa nini hawa watu wasiomwamini Yesu wamehukumiwa? Anasema wamehukumiwa kutokana na ukweli huu kwamba nuru imekuja duniani, nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu hawakuitaka nuru, bali walilitaka giza, kwa sababu walikuwa na wanatenda mambo maovu. Watu hawakuitaka nuru, bali walilitaka giza, kwa sababu walikuwa wanatenda mambo maovu. Maanake ni kwamba watu walichagua kufuata giza pamoja na kwamba walikuwa wamepewa option ya nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Biblia inaposema wasiomwamini Yesu wamekwisha kuhukumiwa, hiyo ndiyo hukumu ya kwanza. Hukumu ya kwanza ni ile ambayo itategemeana na swali hili: what did you do with Jesus? Ulifanya nini na Yesu? Ulimwamini, una uzima wa milele. Hukumwamini, una mauti, umetengwa. Hiyo ndio hukumu ya kwanza. Sasa hukumu itakayotokea huko mwisho, Mungu atakuja kuthibitisha tu hilo jambo, lakini inaanza na sasa. Ndio maana hapa maandiko tumesoma, anasema wasiomwamini Yesu wamekwisha kuhukumiwa. Maana yake they are condemned already. Hamna swala la kusubiri siku ya mwisho. Siku ya mwisho itakuja kuthibitisha tu kile ambacho watu walikuwa wamekichagua walipokuwa wako hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hukumu ya kwanza itatofautisha ni akina nani wanaishi milele, ni akina nani wanatengwa na Mungu milele. Hukumu ya pili naisoma kutoka katika kitabu cha Wakorinto sura ya 3 mstari wa 10 na hadi mstari wa 15. Wakorinto sura ya 3, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10,
Wakorintho wa kwanza.
sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 15. Biblia inasemaje? Kwa neema Mungu aliyonipa niliweka msingi kama mjenzi stadi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mmoja nampasa awe mwangalifu jinsi anavyojenga, kwa maana hakuna mtu yeyote awezaye kuweka msingi mwingine wowote isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, ambao ni Yesu Kristo. Kama mtu yeyote akijenga juu ya msingi huu kwa kutumia dhahabu, fedha, vitu vya thamani, miti, majani au nyasi, kazi yake itaonekana ilivyo, kwa kuwa siku ile itadhihirishwa kwa moto, na moto utapima ubora wa kazi ya kila mtu. Kama kile alichojenga kitabaki, atapokea thawabu yake. Kama kitateketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama mtu aliyenusurika kwenye moto. Soma tafsiri hiyo. Hiyo ilikuwa tafsiri ya neno. Soma tafsiri hiyo nyingine.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza.
Soma kwa sauti.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10, nao nasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake.
Wa 10.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko hilo linaenda kutuonesha hukumu nyingine ya pili. Na hii hukumu ya pili ni ya wale ambao walimwamini Yesu. Waliomwamini Yesu nao watahukumiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hukumu ya kwanza itawatenga wanaomwamini wana uzima wa milele, wasiomwamini wana mauti. Hukumu ya pili itaenda kwa wale wenye uzima wa milele. Sasa humo ndani itakapoingia, itaenda kuwafukunyua. Na hiyo hukumu itahusisha jambo kubwa moja. What did you do with what God invested in you? Hallelujah. Mwambie jirani yako, ulitendeaje kazi kile Mungu alichowekeza kwako?
Ulitendeaje kazi Mungu ulichotenda kwako?
Mwambie tena, ulitendeaje kazi kile Mungu aliwekeza kwako?
Ulitendeaje kazi kile Mungu alitenda kwako?
Alitenda. Ulitendeaje kazi kile Mungu aliwekeza kwako?
Ulitendaje kazi kile Mungu aliweka kwako?
Ni kweli umemwamini Kristo, ni kweli una uzima wa milele ndani yako, lakini we mvivu. Kuna hazina Mungu ameweka ndani yako, kuna kipawa Mungu ameweka, kuna gift fulani Mungu amekupa kwa ajili ya kuwahudumia watu, kwa ajili ya kueneza kazi ya Mungu, kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Unayo wewe hapo ulipo. Swali, unatumiaje hiyo kipawa? Paulo anasema kazi ya kila mmoja wetu itapimwa, na anaonyesha kwamba kipimo kile kitakuwa hakina ubaguzi. Mungu hataangalia kwamba huyu ni kweli ana uzima lakini ni mpendeleo. Hakuna upendeleo. Anasema Paulo, kazi ya kila mtu itapimwa tena kwa moto. Maana yake hizi kazi tunazofanya za kumtumikia Mungu, za kufanya matendo mema, za nini, zitapitishwa kwenye moto.
Kama hiyo kazi itapona kwenye kile kipimo, Paulo anasema mtu yule atapewa thawabu. Lakini kama ile kazi itateketea, bora hasara. Utakuwa na uzima wa milele lakini umepata hasara ya kazi zako. Kwa nini? Haukutumia vizuri kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Katika Timotheo, soma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 8, andiko letu la mwisho kwa siku ya leo. Timotheo wa pili, waraka wa Paulo kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 8.
Timotheo wa pili mstari wa
Sura ya 4 mstari wa 8.
sura ya 4 mstari wa 8. Haya, nasema na kama vile Yana na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli, ni watu walioharibika. Akili zao wamekataliwa kwa mambo ya imani.
Amen. Na wasiwasi kama andiko tumelikosea. Timotheo wa pili hiyo umesoma sura yake ya 4 mstari wa 8.
Sura ya 4. Baada ya hayo nimewekwa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Jina la Bwana libarikiwe. Tafsiri nyingine ya hilo andiko kutoka katika tafsiri ya kusoma kwa urahisi anasema, sasa tuzo ya mshindi inaningoja. Hii ni taji inatolewa kwa wenye haki. Ni taji inatolewa kwa wenye haki. Bwana aliye hakimu wa haki atanipa taji hiyo katika siku ile. Ndiyo atanipa mimi na yeyote mwingine anayengojea kwa dhati kuja kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake itafikia hatua kila mtu atatakiwa atoe hesabu namna gani ametumia vipawa Mungu aliweka ndani yake, namna gani ametumia kalama, namna gani ametumia gift, namna gani ametumia chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna hukumu, hata watu wanaomwamini Yesu watahukumiwa, lakini hukumu yao itakuwa ni ya thawabu. Sasa unaweza ukasema, sasa nitakuwa niko mbinguni. Maana kuna watu wako busy wanasema, hey, Mungu naomba unifanye mimi kuwa carpet tu ya kuingia mbinguni, yaani pale mlango wa mbinguni. Mungu ni, yaani mimi nifanye carpet, hata kama watu watakuwa wananikanyaga wanaingia mbinguni, mimi inatosha. Kuna watu wanasali sala hiyo, wanaomba Mungu, wanaona yani mimi kuliko niende motoni, yani mimi bora angalau nigeuzwe kuwa carpet. Kuna watu wanasali hivyo, lakini ukweli wenyewe ni kwamba Biblia inaposema kwamba tutapewa thawabu, inamaanisha ule uzima wa milele ambao uko ndani yetu, tutaishi milele, lakini maisha yetu ya umilele yatakuwa kwenye grades, ni kama yatakuwa na viwango, ni kama yatakuwa na qualities fulani. Najaribu kuwaza kwamba Biblia inaposema mtavikwa taji, mtapewa thawabu, anamaanisha kuna aina fulani, kuna ubora fulani wa umilele ambao mtu atakuwa nao tofauti na mtu mwingine. Ni kweli wote mna uzima wa milele, lakini kuna mwingine ni sawa na maisha haya, labda mwingine anaishi kule Masaki, Oysterbay, alafu mwingine anakaa Uswahilini huko, mwingine huko anakaa karibu na Ikulu anamwona rais wanapiga stori, mwingine huko huko kijijini anamwona rais kwenye TV. Kwa hiyo umilele utakaoishi utakuwa na kiwango fulani cha maisha ametofautiana kutegemeana na vile ambavyo mtu alitumia vipawa Mungu alimpa. Maana yake ukikosa thawabu utakuwa ndio una umilele, lakini umilele udhaifu. Lakini ukipata thawabu umilele wako utakuwa bora. Kwa nini? Kwa sababu ulitumia vizuri kile ambacho Mungu aliwekeza ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunajifunza nini? Mambo mawili ni yaseme. Jambo la kwanza ni lazima kila mtu chague kumwamini Yesu. Haleluya. Kumwamini Yesu is not an option. Na kumwamini Yesu sio kazi. Kumwamini Yesu ni kukubali kwamba Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimezaliwa duniani, duniani kuna giza, mimi nimechagua na kukubali wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo maisha yangu na yakabidhi mikononi mwako. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, utawale maisha yangu, niongoze. Na ninakubali kwamba wewe ulikufa ukafufuka, umepaa huko mbinguni, utarudi, na mimi ni mtoto wako, mimi nimechagua kwa upande wako. Namkataa shetani na mambo yake. Hapo ukifanya hivyo umemwamini Yesu, umekubali kushughulishwa na Yesu, umekubali kumfuata Yesu, umekubali kuongozwa na Yesu. Hiyo sio kazi ngumu, si ndio? Kila mtu anatakiwa afikie hiyo hatua, amwamini Yesu, ili ukimwamini hivyo tayari unatembea na uzima. Ndio maana watu wanaomwamini Kristo huwa hawafi. Wakifa miili hii, Sasa wameshajiwekea akiba ya uzima, wameshajiwekea akiba ya uzima. Nyewe tunaweza tukalia wamekufa, ndio hata wengine wamezikwa, lakini kwa kuwa yule mtu alikuwa na uzima, amelala, siku ya mwisho atafufuka, atakuwa hai, na uzima wa milele ule ambao alikufa nao utamfufua, utamfanya afufuke, atembee, aishi tena. Kwao hakuna option zaidi ya kumwamini Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanataka kumwamini Yesu? Haleluya! Wote tunataka kumwamini Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuwa na uzima wa milele. Lakini jambo la pili, kila mtu anatakiwa ajiulize, ni kitu gani ambacho Mungu aliwekeza kwangu kama akiba? Ni hazina ipi Mungu alinipa? What is my gift? What can I do for the kingdom of God? Ili sasa usije ukawa na umilele dhaifu. Mungu atakapokuja kuhukumu uonekane na wewe ulitumia vitu vyako vizuri. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hajapewa. Mwambie jirani yako, na wewe umepewa, na wewe unacho, na wewe unacho, na wewe unacho, na wewe unacho kipawa, unacho kipawa na hazina.
Na wewe umepewa, na wewe unacho.
Na mwingine ni mwimbaji, mwingine ni mkarimu, mwingine ni yani vyovyote vile. Yaani kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo hatua ya pili, ukisha kumwamini Yesu, anza kujiuliza, what did God invest in me? Mungu aliwekeza kwangu nini ambacho natakiwa nikitumie kwa ajili ya ufalme wake. Baada ya kusema hayo, naomba tusimame. Mungu awabariki.